Ni mwingi tunakwenda kukubali. Unajua maneno tunataka kwenda kwa vitendo. Unamwamini nani sana katika kikosi chenu cha mwaka huu?
Kwa hakika namwamini sana beki namba 1 Che Malone. Yupo pembeni pale mbele kushoto. Luis Miquissone ni hatari sana, mtoto kutoka Mozambiki anakuja tena kukiwasha.
Taarifa
Yuko Chama pale kati. Saido kama kawaida. Bila kumsahau Fabrice Ngoma.
amekuja Skudu.
Hamuna lolote bwana.
Ama piano tu mchezaji dance piano.
Kwa mapiano yule. Aende kwao, aende kwao.
Wote yule. Lazima atazuiliwa tu na Che Malone. Che Malone atamfagia, atamtupia nje ya uwanja.
Kawabania.
Maandalizi yenu yapoje? Yani unavyoona maandalizi ya timu kwa ujumla.
Maandalizi ni makubwa sana.
Unakwenda kuambiaje watani?
Naenda kuambia mwaka huu vikombe vyote tunavichukua, wajipange.
Sasa wenyewe wanajipanga, wanadai kwamba nyie yani hamwezi jambo lolote kwa sababu mnayoyafanya bado hayaonekani. Maana
Usajili wenyewe wameuona, kwa hiyo tusubiri ligi ianze.
hayawi hayawi sasa yamekuwa. Siku ya leo tupo hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, siku ya kusherehekea ambayo imekwenda kuzungumzwa siku ya Simba Day. Na hapa ni baadhi ya mashabiki wa Simba ambao tupo nao. Tunataka kuwauliza kwanza, watazamaji watakwenda kutaka kujua mnaitwa nani.
Asante sana, naitwa Mwalimu Mosha Charles Rwamba kutoka Mbeya. Nimekuja kama shabiki wa Simba kindaki ndaki. Kwa hiyo hapa na siku mbili na kesho nitasubiri pia. Nimekuja kuangazia sajili za kocha wetu, za klabu yetu kwa ujumla, management yote ya timu ambayo imesheheni viungo maridadi, washambuliaji wazuri. Kwa kweli tuna furaha sana. Mabeki ndio usiseme, yuko Che Malone hatari sana. Beki kisiki mwanajeshi yule tunamuita.
Naamini kwamba umetoka Mbeya umekuja kwa ajili ya Simba na leo ndio umefika. Ulitarajia sana siku hii ya leo.
Naam.
Sijui wewe unakwenda kuitazamaje timu yenu ya Simba? Unaionaje kwa maandalizi waliopo nayo na timu pinzani ambayo leo wamekwenda kuchukua?
Kwa hakika Simba imetisha usajili wa mwaka huu kwa kweli, nategemea mambo makubwa sana. Watanzania wote kwa ujumla, hasa mashabiki wa Simba wategemea mambo makubwa sana kutoka klabu ya Simba. Usajili wa mwaka huu ni hatari, ni hatari. Unyama ni mwingi mno. Wametisha, wametisha, wametisha Simba.
Pamoja na unyama ni mwingi tunakwenda kukubali. Unajua maneno tunataka kwenda kwa vitendo. Unamwamini nani sana katika kikosi chenu cha mwaka huu?
Kwa hakika namwamini sana beki namba 1 Che Malone. Yupo pembeni pale mbele kushoto. Luis Miquissone ni hatari sana, mtoto kutoka Mozambiki anakuja tena kukiwasha.
Taarifa
Yuko Chama pale kati. Saido kama kawaida. Bila kumsahau Fabrice Ngoma. Mambo atakuwa ni moto, ni fire.
tunaamini kwamba unaposema miskino, miskino mnene tayari umeshajaa na mchezaji mzuri hatakiwi kuwa mnene. Hasa mnaangaliaje kwa ajili ya uzito wake katika mikimbio hii ya uwanja ambao tuliopo nao?
Nani?
Miquissone.
Miquissone hajawa mnene, ila amenenepa tu, ameongezeka kidogo, ni shavu tu, lakini uzito uko pale pale.
Pale pale pale.
Hadi mwenyewe tuliofanya interview akazungumza kwamba watu wanaangalia unene wake maana yeye ni mnene.
Ni mbio mbio.
Mwenyewe amejikubali kwamba amenenepa. Sasa wewe
Hamna lolote.
Hamna kitu pale, mazoezi anapiga jimu, mtoto wa Kimakonde anapiga jimu, ni hatari hatari.
Anatunzwa huyo. Piga jimu yule.
Afya njema iko vizuri, mbio ziko pale pale.
Anakimbia kinoma.
Wajiandae mabeki wa Yanga.
sasa nyewe mnaamini vipi?
Utopolo, utopolo, utopolo.
Polo wajiandae.
Tunaamini kwamba
Mwaka huu kaondoka Mayele.
Nabi pia mwenye mbinu yupo.
Sasa Nabi naye kaondoka. Sasa hivi sisi ndio wana Simba.
Watapigwa hadi na Singida.
amekuja Gamondi,
Hamna lolote. Sisi ndio wananchi sisi.
amekuja Skudu.
Hamna lolote bwana.
Ama piano tu mchezaji dance piano.
Kwa mapiano yule. Aende kwao, aende kwao.
Wote yule. Lazima atazuiliwa tu na Che Malone.
Hamna lolote bwana.
Che Malone atamfagia, atamtupia nje ya uwanja.
Kawabania wale.
Wajiandae.
Kwanza tunataka kurudi katika siku hii ya leo ya Simba Day. Nadhani kwamba mashabiki wamekuja kwa wingi sana na wameitikia sana. Je,
Tunaona wananchi.
wenye nchi wamekuwa ni wengi sana katika viwanja hivi vya Mkapa. Sasa tupo hapa tunataka kuangalia wapinzani wenu. Mmekwenda kuita timu pinzani ambayo imetoka nje. Sasa nyie kama nyie timu hii pinzani, je, haitakuja kuwapatisha aibu hapa?
Ni timu ndogo sana japo imebeba ubingwa Zambia, lakini ni timu ya kawaida kwa level zetu za kimataifa.
Hamna lolote.
Bado sana. Yule tunakuja kumfundisha mchezo namna gani unavyochezwa na Simba hapa Tanzania.
Bado. Nataka kuwafundisha hawa.
Hii ndio bora namba 10.
Ina maana ndio sababu umekwenda kuchukua timu ndogo sana.
Klabu namba 9 hii.
Hamna, hamna, hamna.
Simba ni klabu namba 9 Afrika. Wale waambie wako namba ngapi? Hata 50 sidhani kama wako 50.
Ya nini mkachukua timu ndogo ili mje mshindane naye siku ya wananchi ambao mnakwenda kuonyesha kiwango?
Hawajafika. Tunataka kuwafundisha soka, sio kwamba tunakuja kushindana, kuwafundisha soka na wao tuwa inspire ili wakienda Zambia na wao watajifunza kitu kwamba wenzetu wanafanya nini.
Angalia wakubwa wetu.
Hivi mnaamini kweli ubingwa mwaka tuna hapa maandalizi ya kwenda Tanga yapo kwa ajili ya ngao ya jamii. Nyie mnaongeaje kwa ajili ya hilo? Mmejiandaaje pamoja na kikosi bora?
Burudani kwanza leo ndio kama tunapasha tu yani. Kwa hiyo tunapashia nani? Singida. Kwa hiyo wajiandae pia wale ni watoto wadogo, Simba B ni Yanga B, lakini wajiandae kipigo kitakatifu Tanga. Na then baada ya hapo tunakuja kukutana na nani? Tunamwombea Yanga, atake Azam, tunamwombea Yanga tukutane naye siku ya fainali Tanga Mkwakwani pale.
Hamjafahamu kama Onyango yupo kule?
Onyango ameshazeeka.
Amona huyo.
Sisi kwanza hiyo sisi tumewazimisha sisi.
Ashazeka yule. Anasema lolote.
Tumewazimisha kwa mkopo. Kwa hiyo hana maajabu. Tunamjua wachezaji wake. Tunamkabidhi Luis Miquissone. Hata mkamata mbio. Onyango ana udhaifu wa mbio. Kwa hiyo najua atamkata mtama Luis Miquissone penalty hapa.
Kwa hivyo nyie mmeandaa vipi? Mnaamini kwamba mtachukua ubingwa mwaka huu?
Ubingwa wakati mapema, mapema na mwaka huu Yanga akipata unbeaten 10, mniite mbwa.
Mapema sana. Tumeona maandalizi yenyewe. Tumeona maandalizi. Hapana. Wewe mwenyewe unaona maandalizi, sio kuongea tena.
Mwaka huu hakuna unbeaten wa nini ya Yanga, hawafikishi hata 10. Watakuwa shafukuza kocha.
Wanakuambia wanajiandaa kuwasubiri nyie kwenye, yani mtakapobahatika kupiga nani Singida Big Star, mkiwashinda hawa wanawasubiri nyie.
Hao wanajaribu kujitekenya wenyewe. Sisi tuko vizuri, tumejiandaa vizuri. Wale ndio wadogo sana kwa usajili walionao. Na sisi Simba, kwa kweli tumetisha, unyama ni mwingi sana.
Hata lipo swala la jezi, mbona nawaambia kwamba mmekwenda kukopi na kupesti jezi ya Azam?
Hatuja kopi na kupesti.
Hapana.
Hebu angalia kuna Mbet hapo. Azam ana Mbet, kuna Mbet, kuna Mo Extra, Azam ana Mo Extra.
Angalia hiyo, angalia hiyo kwanza, angalia vile.
Ya decoration zimeongezeka zaidi kunogesha.
Na ubora.
Lakini huenda Azam ndo aliiga sisi.
Sasa watu
Alikopi.
Huenda alikopi kwetu, sio sisi wadogo.
watani wanakwenda kuongea kwamba ya nini hadi mkono umewekwa kwenye makalio.
Nani huyo?
Mna nani kaongea hivi?
Nani kasema hivyo? Hamna kitu kama hicho.
Nani kaongea?
Mkono upo kwenye makalio, yani mnapoangalia mkono umewekwa kwenye makalio, nataka kumaanisha nini?
Hamna lolote humo.
Mkono wa nani? Huo mkono, huo sio mkono. Huyo ndo Mo Foundation mwenyewe, ndio mwekezaji wetu tunamtegemea kama klabu ya Simba. Lazima tumpe heshima yake.
Kwa hiyo ndio mmempa heshima kwenye makalio, kaweka mkono kabisa.
Hapana. Umeona hii Mo Extra hii hapa? Hii hapa ni nini? Ni heshima pia. Hiyo ni nyongeza, heshima ya nyongeza. Kwa hiyo mjiandae watu wa Yanga, wajiandae kipigo kitakatifu Mkwakwani Tanga. Lakini leo wacha tusherehekee sherehe yetu.
Kwa hivyo nawaambia nini mashabiki ambao wamekwenda kutokea mahali hapa?
Kwa kweli mashabiki naombea na tunawashauri wajiandae kupata matokeo mazuri kutoka klabu pendwa Simba Sport Club. Unyama ni mwingi sana, ushindi utakuwa mwanzo wa mwisho. Na mwaka huu tunaweza tukapata magoli zaidi ya 100 kwa kikosi tulicho nacho, mbele, kati, nyuma.
Kwa leo magoli 3. Kwa leo magoli 3.
Nini nimekuaminisha sana hadi mtapata mabao 3?
Usajili wetu ndio unahakikisha kila kitu.
Hivyo natabiri nani atakayekuwa wa kwanza kushinda?
Morrison yuko pale, Chama yuko pale, nani Saido yuko pale.
Shemalon, Saido,
Saidia uzee tayari misiba imeshabana.
Hamna.
Kramo yupo.
Yupo pale. Atakilisha vizuri.
Fabrice Ngoma yupo katikati pale. Atakuwa anateleza na mpira, anampasia Chama, Chama anampa nani?
Wewe subiri, tunasubiri masaa, tunasabia masaa sasa hivi.
Baleke, mnyama mwingi Baleke. Onana tujaongea Onana. Onana.
Jamani umependeza. Naona umedamshi.
Asante.
Hebu unaweza kutuambia nini kwa ajili ya siku ya leo?
Siku ya leo ni kubwa sana. Sisi ndo wenye nchi.
Na furaha yako sana ya leo ni kitu gani ambacho kimekushawishi hadi kuwepo siku ya leo mahali hapa kwa Benjamin?
Nimefurahi, nataka kuja kuangalia timu yangu, wachezaji wapya.
Hivi maandalizi yenu yapoje, yani unavyoona maandalizi ya timu kwa ujumla?
Maandalizi ni makubwa sana.
Na unakwenda kuwaambiaje watani?
Naenda kuambia mwaka huu vikombe vyote tunavichukua, wajipange.
Sasa wenyewe wanajipanga, wanadai kwamba nyie yani hamwezi jambo lolote kwa sababu mnayoyafanya bado hayaonekani. Maana
Usajili wenyewe wameuona, kwa hiyo tusubiri ligi ianze.
wanakuambia kwamba mnakwenda kumchukua mchezaji anakuja kwa mkopo, wanawazima wachezaji, alafu mnaingia gharama kumlipa. Nyie mnasemaje?
Wasubiri, tunaambia tu wasubiri, wasiwe na haraka.
Hapa kuna changamoto ambayo mashabiki wengi wa Simba wanakwenda kulalamika kwamba wamekwenda kuuziwa tiketi ambazo hazifanyi kazi. Wanapokuja wanaposkani anaambiwa kwamba haijalipiwa. Sijui ile changamoto kama mwana Simba, kama mwanachama wa Simba Sport Club, wewe unaongeaje kwa ajili ya jambo hilo?
Kweli kwa hapo wamezingua sana, maana watu wengi sana wanalalamika, mtu amefanya malipo mtandaoni, Anakuja hapo kwenye mashine zao akiingiza, unaambiwa hujafanya malipo.
Sasa ushauri wako ni kitu gani kinafanyika? Maana sasa hivi inakuja kuonekana kama Simba ni kama wamepotosha mashabiki. Sijui hilo ni kweli au imekuwaje?
Labda tu hilo swala walifuatilie kiundani zaidi, maana swala la kusema kupotosha mashabiki sidhani. Kila mtu alienda kununua tiketi kwenye sehemu husika. Kwa hiyo sasa hapo hatujajua tatizo litakuwa ni nini.
Sasa na wamekuja wamejiandaa, wapo watu wametoka mbali, wamekuja hapa, alafu tiketi zao inaonekana hazisomi. Watu kama hao utakwenda kuwaambia kitu gani?
Wawasikilize, maana wengine wana ushahidi hadi kwenye simu, kwa hiyo wanabidi waangalie na ushahidi. Kama kadi haisomi waangalie kama mtu ana muamala na message yote ya uthibitisho hivyo, labda nayo inaweza ikasaidia.
Okay, tunaporudi leo ni siku ya Simba Day na watu wamekuja kwa ajili ya kuweza kusherekea pamoja na kuweza kushangilia timu yao. Kama unavyokwenda kuona timu ambayo mmekwenda kuialika ya Dynamos kutoka Zambia, mmejiandaaje katika kupinzana nao siku ya leo hii? Je, haitokuja kuwaibisha kama siku zingine?
Sidhani, tumejiandaa vizuri, usajili nao ndo kama huo mzuri. Kwa hiyo acha hiyo baadaye tuone itakavyokuwa.
Oh, imani yako ni ipi sana hadi uchague kuwa Simba? Kwa nini uchague iwe Simba isiwe Yanga, isiwe Singida, isiwe Azam?
Naipenda sana Simba, ndio maana nikaamua kuichagua.
Umechagua Simba sana, ukaichagua. Hivi nini ambayo imekuvuta sana?
Kilichonivutia basi tu, yani nilivutiwa na wachezaji, nilivutiwa tu na hiyo timu, nikaamua kuja kujiunga kuwa mnyama.
Nadhani katika timu ya Simba wachezaji ni wengi. Yupo nani ambaye anayekugusa unapomwona uwanjani unasema kwamba hapa kazi ipo?
Nampenda sana Miquissone.
Sasa Miquissone ndio yeye amekuja sasa hivi, yani umemvia.
Chama. Nilikuwa nampenda Chama, Boko.
Kwa hivyo hao wawili ndio yani ndio wanakukosha kabisa.
Sasa Boko.
Kwa hivyo nawaambia nini mashabiki wa Simba siku ya leo, siku ya mwananchi, na jinsi gani ya wananchi na jinsi wanavyokwenda kujiandaa siku zote hizi hadi jinsi itakavyokwenda kufika kwenye nani ushindi ubingwa wa kombe wa ngao la jamii. Je, unaamini kwamba mtakwenda kushinda?
Naamini hivyo kwa usajili tuliosajili, naamini tutashinda na tutachukua vikombe vyote.
Na nini wito wako kwa mashabiki?
Wito wangu ndio hivyo, tuendelee tukishangilia timu yetu. Hivyo.
Asante sana.